So sinema inaanza ni majira ya mchana huko Joseon. Naposema Joseon ninazungumzia Korea ya zamani sana. Mzee mmoja yuko zake mwituni anafanya shughuli zake, mara akasikia kama mbweha analia. Hi, ni nini iko? Mara anaona kama vile kichaka kinacheza hivi. Isije kwa mambo ya Mungu kumuita Musa, akaamua hapana, akachukua kijembe chake ili aweze kujikinga na kinachokuja. Mara mwanamke akamtokea akaanza kusearch kibegi chake. Mzee akashtuka kweli kuona hivyo. Mwanamama anambia, wewe mzee, umekuwa ukichimba hapa mlimani miezi 3 sasa, alafu hamna kitu. Vipi wewe? Ila sikia, Hanyang ni wapi? Mzee anambia ni kule, ila hapo kama kweli una mwendo basi itakuchukua siku kama 20 kamili. Mara mwanamama hayupo. Jamaa haelewi kwamba kinachomtokea ni nini. Mara akamtokea tena. Alafu kabla sijasahau, chukua mti shamba, chemsha, alafu mpe mama yako atapona. Jamaa anashangaa tu, ni nini hiki ambacho kinanitokea leo? Ndo anamuonyesha kamti pembeni. Anamshukuru, mtu hayupo. Sasa huyu binti anayepotea na kuzuka ni nani? Na ile sauti ya mbweha imeishia wapi? Karibu sana, mimi naitwa Winani. Hii ni sinema mpya katika recaps zetu. Mpya pia katika matoleo ya sinema inaitwa No Tail to Tell. Hata kama nisipofanikiwa kuupload kila siku, basi siku zote ambazo nitakuwa nikifanya hivyo itakuwa ni saa 2 kamili juu ya alama, tutakutana hapa. Hivyo kama wewe ni mgeni, basi usisite kusubscribe, uwe mmoja ya wale ambao wanapewa updates kila ninapoziachia kazi. Lakini unapofurahia hii sinema, kule Winani Movies series ya His and Hers nayo inaendelea. Kwa hiyo chukua muda wako, fika kule uweze pia kunipa support. Basi bwana, kurudi kwa watoto wa Joseon, kumbe yule binti tuliomuona anaitwa Eunho, na kimsingi si binadamu wa kawaida, yeye ni GuMiho na anajaribu kufanya mema katika dunia hii ili aweze kubadilika kuwa binadamu wa kawaida, aweze pata maisha kama maGumiho wengine. Na Hanyang alipoenda ni kwa sababu rafiki yake amefikia hiyo hatua ya kuwa binadamu na sasa anaenda kuolewa na mtu ambaye anampenda, na ndio maana Eunho yuko hapo kwa ajili ya kumpongeza rafiki yake kwa hatua ambayo anaichukua. Wakaishia kupongezana tu na kukumbatiana. Wakati wa harusi, Eunho akawa akifurahia sana kumwona rafiki yake akiwa na furaha, akawa akikumbukia namna ambavyo ujana wao ulivyokuwa, lakini ghafla akapata maono ya huyo rafiki yake kwamba atapitia maisha magumu kuliko kitu chochote kile duniani, mwishowe atafariki vibaya sana. Kwa hiyo akaamua kwamba yeye hatakuwa GuMiho wa kufanya mema ili aje kuwa binadamu, bali atakiwasha kisawa sawa fulu ubaya ili aendelee kuona maisha yakienda, hata akikaa miaka yote duniani yeye sio tabu kwake. Na hapo sini na hama mpaka maisha ya sasa, lakini miaka 9 kabla ya leo, kwa maana ya kwamba kwenye miaka 2017 hivi kuna mtu amelala hapo chini mbele yake na anavuja damu kweli kweli, kumaanisha kwamba amekuwa ni GuMiho mbaya mpaka amekubua. Kutoka hapo tunapelekwa mpaka Sosin High School. Siku hiyo kocha la dunia alikuja kucheki kipaji shuleni ili basi aweze kuondoka na kijana mmoja ambaye atamfanya kuwa professional football player. Mwalimu akawa anampigia upatu jamaa anaitwa Useok kwa sababu mzee wake huwa anatoa hela kwa kocha huyo. Basi anamwambia kocha kwamba huyu kijana ni mnoma sana, anachenga kama Messi, shooting kama za Ronaldo, ana wiki tu hapa shuleni, lakini legacy yake kama marehemu Pele na Maradona waunganishi. Uwanjani Useok akampasia jamaa anaitwa Seol. Kocha akaanza kumpigia kelele, wewe jomba, mpasie Useok wewe. Anasema ah, aka kadogo akajui kitu, ni show off nyingi tu, kwa hata usimzingatie sana kocha. Akaendelea tena kumpigia makelele, wewe Useok yuko wazi, wewe mpasie. Mwisho jamaa akafunga goli kwa tikitaka. Kocha anasema unaona assist hiyo, achana na waliyefunga goli, kabahatisha tu. Baadaye baada ya kocha kusepa, yule mwalimu akamuita dogo pembeni, akamlamba mikwaju, si nilikwambia umpasie Useok? Nilisema sikusema? Asa teacher, mimi kufunga tundu kumzibia riziki jamaa. Unasemaje wewe? Mikwaju ikatembea sana, hata muda hautembei kama hivi. Wamerudi timu ilipo, babaye Useok akawa ameleta vitu vya kula pale, alafu jamaa anaona kabisa mzee akitoa hela kwa kocha. Upande wa pili wa mji yuko CEO mkubwa sana, Young Money Billion Dollar Baby, tajiri ana baya, anasema ana kashfa moja kubwa hadi kwenye redio kubwa anamtangaza. Hii yake hata Epstein file kasome. Dereva akaamua basi kuzima mzigo, maana boss labda anaweza asijisikie vibaya kusikize. Boss anauliza umezima sababu ananisema au? Ah, hapana boss, ni tu kwamba unajua wewe nakulipa drive. Maana kama unasikiza vitu ambavyo havikuhusu. Bosi akaishia kumpiga vibaya dereva wake, alafu akadrive mwenyewe. Hapo anaenda kwenye dili la project moja ya serikali, alafu ndo ana skendo hiyo inayomkabili. Kwa hiyo kuna hatia tu kwamba hilo dili anaweza asilipate kwa sababu ya hiyo scandal. Na hapo yapo makampuni kadhaa, kwa hiyo itaonekana kwamba eleweka ndo itapewa hiyo tenda ya serikali. Eunho naye alikuwa pale akafanya uchawi wake, akawazubaisha watu na akafanya wakubali dili la yule CEO muuni. Maana alivyoona na kesi nyingi akajua moja kwa moja huyu ndo atakuwa rahisi kumkamua pesa. Sema ana masharti yake mawili ambayo anaongea baadaye walipokutana kuongea. Anaambia moja, Yeye anatimiza wishes ambazo yeye mwenyewe anazitaka. Yaani kama jamaa akipeleka wish alafu akaona kama hajaelewa, basi ni ruksa kuikataa. Alafu hatofanya jema sana maana atakuwa binadamu, au hatofanya baya sana maana management itamshtukia. Upande mwingine, Kang Seol yule mwanafunzi anarudi nyumbani, akakuta bibi yake anahangaika sana na toroli, akawahi basi kumsaidia. Alafu anaambia bibi kwamba amefunga goli leo. Bibi anampongeza sana, lakini anamuuliza aisee, hivi ile ada ya michezo inahitajika lini? Seol anamwambia bibi asiwaze, ana full scholarship, lakini si kweli, ana hustle tu, anafanya delivery ya vyakula kwa watu usiku ili basi aweze kupata hiyo hela ya kuweza kulipa michezo na vitu vingine. Alipotembea karibu na shule akamkuta Useoka anafanya tizi, basi akaamua kumuunga. Jamaa anamuuliza anatokea wapi usiku huo, anaambia anafanya delivery kutafuta hela ya njumu. Jamaa anaambia fanya tizi wewe, njumu mwambie wazee wakununulie. Wakaanza na kupasha kidogo, kisha wakatoka kula pamoja. Hapo ndo anaambia kwamba wazee wangu mimi hawapo na bibi anaumwa sana, kwa hiyo ndio maana nafanya haya kwa ajili ya kuweza kujinunulia vitu. Lakini si unajua wanaume jinsi walivyo, wakaanza kupeana moyo tu na kuendelea kula. Gumio yeye baada ya vitimbi vyake akaenda shopping next day. Anapenda kweli kweli haya mambo. Na hivi ana mama yake anaishi, basi kazi yake ni kuhama tu mamolo. Kama ingekuwa Bongo leo ingekuwa Mlimani, kesho Aura, kesho kutwa Mikocheni, mara Palm Village, mara soko la biashara Ubungo, mara Dar Free Market, yani ni tabu tupu. Alipofika pale akakutana na kabinti akakazubaisha, kaka kama vile ndo kanambebea mizigo. Basi Gumio akaanza kumpa story sasa za kwamba yeye ni nani na anafanya nini hapo. Binti akavutiwa sana kusikia mama anamwambia nini, yani nimeishi miaka na miaka ya dunia, nimeona kila rangi ambayo wewe hata uzijui. Sema watu nilikuwa siwapendi ni watu wa Joseon. Unajua walikuwa na huyu mtu mmoja basi ndo kila mtu anamuogopa. Walikuwa wanamuita mtukufu, mara watu wazima na mashine zao wanamuinamia. Yani ilikuwa ni matatizo matupu. Walichonichosha mimi sasa ni wale ambao walikuja kuiona TV kwa mara ya kwanza. Yani walikuwa ni washamba, alafu ni waoga, walikuwa wanashangaa kila kitu. Basi stories zikaenda zikasonga, wakaenda mpaka kula pamoja. Binti anauliza sasa, kwa nini hutaki kuwa binadamu? Binti anasema kwamba sababu ninataka kuishi milele. Alafu watu ni kama hawaelewi. Wanahisi kwamba kuishi milele kuna boa. Hapana ise. Maana maisha ya binadamu yanabadilika mapema sana. Yaani hakuna kupoa, hakuna kuboa. Kila muda kuna jambo jipya. Binti anambia lakini kwa story unazonipa, mbona ni kama hakuna la maana ambayo ulifanya maishani mwako? Gumio akaanza kukasirika kuambiwa hivyo. Maana mama anasema kweli ulichofanya wewe ni kula tu, kucheza, basi hakuna kingine cha maana. Sasa wakati Gumio anafanya shopping, Seol na Useok wakawa wako humo kwenye mall nao. Seol anamuuliza jamaa kwamba kwa nini kamleta hapo? Anaambia wewe chagua tu njumu hapo ambao unaitaka, maana nina sponsorship deal na hawa watu. Seol anashangaa, mbona hata hujawa pro footballer brother? Jamaa anamwambia kwamba kwa matabirio siku zijazo tu ndo maana wamenisaini. Seol akaanza kupata na wivu na kumgeukia jamaa kwamba amemleta humo sababu anaona kwamba yeye ni maskini na vitu kama hizo. Kisha anaamua kusepa zake. Akiwa anaondoka akakutana na Gumio, akagongana, kijana akatupwa huko sababu ya nguvu zake. Jamaa mpaka akashangaa kwamba he, huyu ni mtu ama ni vipi? Mbona ana nguvu kiasi hiki? Useok naye ndo kufika, kisha wakaamua kuondoka tu baada ya kubishana bishana kidogo na mdada. Mara Gumio akapata vision kwamba mmoja wao atakuja kuwa star mkubwa sana, atakuja kuwa mtu famous kinoma noma huko baadaye. Yani itakuwa ni balaa, atakuwa pashikiki hapo Korea. Yeye afurahi sababu atakuwa mtu mkubwa, bali anawaza kwamba atakuwa ni client wake wa kuweza kutimiza wishes zake kwa kulipwa. Binti anasema alafu nimekumbuka, si ulisema kwamba wewe ni mtaalamu wa kugrant watu wish, basi itabidi basi na mimi nifanyie namna. Mama ananiambia asa wewe utanilipa kiasi gani? Naonekana ni maskini kabisa, una lolote kabisa. Madam anambia hey shosti, si tumekuwa marafiki jamani, una hata punguzo la ndugu na jamaa kama Life Mate Furniture? Hey, binti juu anahisi kwamba hii ni nothing beats a jet to holiday. Gumio akasnap vidole zake, binti akasahau kila kitu na kuondoka. Kisha akaita wanaume wambebe mizigo. Mara malaika akaja anamwambia binti, ukuwa umeshindwa kabisa kuvumilia, umeshaishi karibu miaka 600 mpaka sasa, yaani umemanipulate mfumo mpaka basi. Hata baba wa imani Ibrahim aliishi miaka 175 tu. Binti kwa mara ya kwanza akawa na wasiwasi sio wa nchi hii. Seol na Useok wako anatembea, Seol amekasirika tu. Useok anaambia jamaa kwamba yeye hajifanyi kwamba anamchukulia maskini au vipi, sema amefanya hivyo sababu aliposema kwamba ana vipengele akamuonea huruma, ndio maana akampeleka pale ili basi aweze kusoti vitu. Jamaa anaambia tu hem, twende tukasakate boli kidogo. Upande wa pili watu wanajitwanga shots kama hakuna kesho, yote sababu bosi amepata dili la serikali. Wako hapo wanamuimbia na kumpamba kinoma noma. Seol na Useok wanasakata tu ball, mara wakapiga mpira ukaenda nje ya uwanja, huko ukampiga Bisho Eunho. Basi Seol akatoka kuuchukua, akakutana na bidada amekasirika balaa, akaishia kuupasua tu. Jamaa anashangaa, huyu dada ni vipi? Gumio anamwambia, alafu wewe si yule kijana wa muda ule, inaonekana huna adabu wewe, alafu mnyonge mnyonge. Jamaa anamwambia, unamuita nani mnyonge? Sikia dada, Unayemwona hapa ni mchezaji, tena miaka kadhaa ijayo itakuwa mchezaji maarufu sana. Binti anasema hapana, sidhani kama itakuwa hivyo. Sema rafiki yako ni uhakika, ila wewe hapana, hamna lolote. Alafu future nimeiona, wewe una shughuli kabisa. Wanaendelea kuongea, wanasikia kama mtu kagongwa. Jamaa anauliza umesikia hiyo? Binti anasema ndio, ila hata hainihusu. Yeye akaamua aende basi aone kwamba ni nini. Kumbe ni yule CEO kamgonga rafiki yake, alafu akaamua kukimbia. Ikabidi basi jamaa amsaidie rafiki yake aweze kuwa sawa, wakaishia hospitali chap chap, kisha akaenda polisi kutoa ripoti. Mara akaja mtu anasema kwamba yeye ndo aliyegonga. CEO anagoma kabisa, anasema kwamba sio yeye, maana yeye alimuona kabisa mtu aliyegonga rafiki yake ama mtu ambaye alimgonga rafiki yake. Kamkamatia, ikabidi basi polisi waingilie kati. Baada ya muda bosi anapigiwa simu, anaambia bwana, yule jamaa kasema bora arudishe hela tu, kesi imeshakuwa nzito kama kuamka kitandani asubuhi. Jamaa anauliza vipi tena? Anaambia kwamba kulikuwa na shahidi, alafu juu ya hapo unaitwa polisi kwa ajili ya mahojiano mkuu. Hapo kakumbuka, si nina kadi ile mbuzi. Akafanya kama alivyoambiwa, akafika pale kwake. Binti anauliza ehe, kuna shida gani huko? Ah, unajua kuna favor moja hapa chapo naomba nifanyie. Binti anasema kwamba sifanyi, maana malaika kanijia kaniambia kwamba bando langu limefika 75% tu. Jamaa anaambia kama ni pesa mimi nitakulipa mingi mingi unifanyie hii kazi, nitalipa hata mara mbili ya pesa ambayo nataka. Maana basi akasema hamna shida, akafanya hilo deal kwa double the price. Kwa hiyo akamwomba basi ambadilishe yule shahidi memory yake iwe tofauti kabisa. Kule hospitali Seoli anaingia wodini alimo Useok anakuta GuMiho humo ndani. Kaka akaisha kukasirika tu, maana ni kama binti anamfuatafuata kila mahali. Sasa akaamka kwa ajili ya kumbadilisha memory, anakuta features zimeswitch. Huyu dogo ndo atakuwa maarufu badala ya yule aliyelala. We kiranga chote koma mpaka kabana na kifua ghafla, akaanza kumkumbuka mzee aliyomjia, akaishia kuishiwa nguvu tu. Kijana kumshika mara mikia hiyo ikachomoza. Mzee ndo anashangaa, kumbe huyu binti si binti wa kawaida, ni GuMiho. Na episode ya kwanza ikawa inaishia hapo. Asante sana, mimi ni Winani, nitajitahidi kuupload every day saa 2 usiku, usiweze kukaa mbali. Kama kuna lolote ile, basi usite kuniambia kwenye comment section, tuwe sambamba kabisa. Asante, until next time.